Hello people of the internet, welcome again to another episode. Leo tunasoma story ingine hapa. So before we go, like, subscribe and share, yeah? So kumaliza kusikiza story, comment with your advice, yeah? So sikiza hii story. Hello RC, niko 22 years old. So kwa wale wenye hawajui wanatuma story wapi, unaweza tuma TikTok penye najiita Retired Casanova, unaweza tuma Facebook penye najiita Mzangila Senior, unaweza tuma WhatsApp, namba yangu iko kwa TikTok pale bio, ya. Hello RC, niko 22 years old. I met with a guy last year on July when I was working in a hotel. He did not have the qualities that I would have wanted from a guy. Tuanzie hapo, hiyo kitu ni kitu ya muhimu kunote, yeah? Because shida imeanzia hapo, yeah? But because of his good heart, I decided to date him. The guy promised to help me to open my own business, and he did so after 3 months of dating. On October, he asked if he can marry me, and I accepted because he gave me all the reasons to do so. Hey, yeah. Ulikuwa 21 hiyo time, eh? Okay, very nice, very nice. But before that, he told me that he has a son na anaishi na his mom. So to me, that wasn't a big deal. That's a big deal, my friend. Eh? Hiyo ni big deal. So he decided kunipeleka kwao tukameet na wazazi wake, and then after hapo akakaa home kwetu and both parents agreed tuoane. But kitu ilinishangaza after kuingia in marriage, the guy really changed. He was very short-tempered. The thing sikujua while we were dating. Kitu kidogo tu ananigombanisha. So after a few weeks nilijipata na nini? Na ball. Similar story, similar script. Na ball yake, then nikamtell, then akaniambia it's okay, nisijali. But I saw the real him after the pregnancy. Singeweza kumwambia kitu. Nikiongea anasema mwanamke hana haki ya kuongea. Akaniambia mwanamke ni akubali kukontroliwa. Hey. Hadi there was a day alinipiga eti nimechelewa kutoka salon na ilikuwa 6. Ndio nilikuwa nimerudi cause of the queue yenye ilikuwa huko. Huyo either akuwe Mkale ama Mkisii. Eh? So on deck 26 the guy tulikosana tena na yeye because of coming home late. So akajam na kuniuliza akajam kwa kumuuliza alikuwa wapi. Then akatoka saa 7 usiku na kuniachanisha hapo kwa nyumba. So I called my parents hiyo siku nikawaelezea, then they told me to sleep ifike morning kwanza ndio wajue ya kufanya. In the morning my parents tried to call him but hakushika. Then later on he picked na akasema eti amechoka na mimi, so my parents tried to tell him arudi nyumbani ili tuongee, but akakataa. So my mom told me to pack my things na nirudi home. I cried cause ilikuwa aibu kurudi home tena, so I tried to call him nimuombe msamaha before I go, but he didn't pick. Then I decided to send him paragraphs za kumbeg asikubali niende, but hakureply hata moja. But something yenye iliniuma zaidi ni after kutoka tu kwa nyumba yake. Sikiza hapa ndio mjue niliwaambia nini kitu ya kwanza. After tu kutoka kwa nyumba yake alileta huyo baby mama wake na mtoto kwa hiyo nyumba. Eish. It's now a month tangu tuachane na bado sijaheal cause I'm 4 months pregnant na hajai ni call hata. Please, what can I do? Eish, eish, eish. So, Wewe uko na maoni kweli? At 22. Msichana ni mrembo tu yani.
You see now the issue ilianzia hapa. You are doing him a favor. It's not the kind of man you wanted. Eh? Si wewe ndio ulianza hivyo. Hebu let me remind you, he did not have the qualities that I would have wanted from a guy. So you already knew that he did not have the right qualities for the guy that you need. Yet you gave him a chance. Because alikaa vizuri, but so hapo ndio kwanza ulianzia mambo yako ilianzia kuharibikia hapo, because you can't compromise some of the things to fit a situation that doesn't help you, because now we'll compromise on the character, which is important. Character, character, character. Hizi vitu zingine mtu akikuonyesha pesa, akikuonyesha nini, character surpasses all those things. So penye uko saa hii, you are just reaping the benefits of your own ignorance. Nothing much. Is the world trying to tell you that next time, yeah, you don't lower your standards. If you want someone mwenye who is straight, someone who is hardworking, someone who is honest, you stick up to those points. Yeah. But then maybe alikuconvince akakwambia, I think mostly uliona juu he promised to open business for you, we ukaona hapa maybe mambo itaenda vizuri, but then as you can see, all that glitters is not what? It's not gold. So now that you are home, your marriage is over, the only thing you can do is pick up your pieces. You are pregnant, yeah? So kama home wanaweza kuprovidea, just relax, upate mtoi unyonyeshe, and then pick up the pieces, tafuta job, uanze kujijenga. I mean, nowadays it seems to be what is going on. Hakuna mambo ingine, life seems to be going that way. So jikaze hapo. Mimi sina maoni, hiyo tu ndio maoni yenye niko nayo. Yeah? Because you can't go back. Yeah, alisha choose to get back to na baby mama, so what can you do? Mwezi enda kukaa nyinyi wote wawili, but then also ni vizuri mtoto akizaliwa you ensure that he sends child support. Yeah? Hiyo ni kitu ya muhimu. Nowadays it's very easy kupeleka mtu polisi and then ensuring you make an agreement, akuwa na support mtoi. So that because raising a kid is not that easy, at least upate financial support in raising the kid. Yeah? That is from me. Members, peer followers, kindly mu advice, mpea maoni on what she can be able to do. And also I hope maybe we've learned something from this story. Yeah. Cheers. Remember to subscribe and comment and follow.